Okay, our chief guest, the Assistant County Commissioner and the Sub-County Administrator, Honorable Redempta Kavindu, the Office of the Governor, our key stakeholders, the National Council of Persons with Disability, various stakeholders such as the World Vision, the Office of the Gender Services, the Ministry of Education, parents, fellow persons with disability, and all the protocol observed. Good afternoon. In front of you is Alexander Musembi from Dongoni Disabled Group. I am a talented music writer, and above all, I also defend and prove to the world that disability is not inability. Being disabled does not mean that brains are not at work. It means that we are all people with eloquent minds, people with vibrant language. And above all, if we are fully supported, we can go far. I have a number that really caters for all persons with disability and really requests for further connections for all assistance. Welcome. The first song talks about the important National Disability Day. Welcome. Leo tunasherekea siku ya walemavu, leo tunasherekea milenia yetu, leo tunasherekea siku ya walemavu, twataraji kufikia milenia yetu. Tunawapongeza washikadau wote, tunawashukuru kwa juhudi zenu. Tunawapongeza watu wote wote, tunawapongeza kwa juhudi zenu. Wizara ya Elimu mmejitolea kusomesha walemavu, tunashukuru. Serikali yetu Kenya imeamua kutulipia elimu, tunashukuru. Tunawapongeza washiriki wote, tunawashukuru kwa juhudi zenu zote. Tunawapongeza washikadau wote, tunawashukuru kwa juhudi zenu. Wageni wetu mlio hapa, kilio cha walemavu ninawaletea. Ugatuzi serikali ya Makueni, kwa hakika isiwasahau walemavu. Wamepitia shida nyingi walemavu, wanahitaji msaada kutoka kwenu. Jina la mlemavu si jina la omba omba. Mlemavu ni mtu aliye na akili. Kupoteza macho haimaanishi we mjinga, kupoteza macho haimaanishi wewe zuzu. Waweza fanya kazi, unaweza kusoma, waweza kwenda ng'ambo kufanya mambo makubwa. Kauli mbiu hii kutimiza malengo ya milenia yetu, sharti tuwajibike. Watu wenye vipaji wote mfanye kazi, walemavu wana biashara tuwajibike. Kilimo na bidii tutanufaika, kisha Mungu atabariki walemavu wote. Tunawashukuru washikadau wote, twawapongeza kwa juhudi zenu zote. Tunawapongeza washikadau wote, tunawashukuru kwa juhudi zao. Serikali yetu Kenya iwajibike, twaishukuru kwa yale yote imetenda. Katiba yetu hapa Kenya imetutetea, ikaweka wazi haki za watu walemavu. Hakuna anayefaa kuzipuuza, bali azipuuzaye sharti akamatwe, apelekwe korokoroni, afunzwe adabu, kwa sababu mlemavu ni mtu mwenye haki. Tunawapongeza washirika wote na washikadau wote kwa juhudi zao.
Tunawapongeza washiriki wote na washikadau wote kwa juhudi zao. Kaunti ya Makueni, gavana wetu awajibikie maswala ya walemavu.